DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa DSJ TV, ikiwa leo tunaendelea na mashindano yetu ya DBC hapa chuo cha uandishi wa habari DSJ ambayo ni DBC DSJ Broadcasting Competition, ikiwa ni nusu fainali, mtanange bado unaendelea hapa, na kama unavyoona kwa wanafunzi wengi wamekuja kuhudhuria hapa kujua kitu gani, nani mtaani bingwa, nani atakwenda kuvuka katika upande wa fainali. Na hapa niko na mashabiki mbalimbali ambao watatuambia ni jinsi gani ambao wanaona mchezo huu ulivyo. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima. Unaitwa nani?
Valence Steven.
Unaonaje mashindano yanavyoendelea?
Mashindano yanaendelea vizuri, washiriki wamejipanga, kila mmoja na energy yake tofauti tofauti.
Na wewe ni mmoja kati ya washiriki?
Hapana.
Unawaambia nini sasa hapa ambao watu wanashiriki na ambao bado hawajashiriki siku ya leo?
Mi maoni yangu tu wapambane, wawe na confidence, waendelee, wajikaze hivyo hivyo kwa sababu ni mashindano na wasimwangalie, yani wasimuonee huruma mpinzani.
Wewe unaona nani mtaani bingwa siku ya leo katika kipindi cha special program? Kuna entertainment, kuna habari, kuna vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho unaona ni the best kwako?
Entertainment.
Why entertainment?
Kwa sababu waga kinanifurahisha. Kinanifurahisha sana entertainment.
Sio mlete mzungu.
Mlete mzungu wa entertainment bana.
Okay bwana, tunaendelea kupata maoni mbalimbali kutoka hapa katika na wanafunzi mbalimbali ambao watatuambia ni jinsi gani ambao wamepokea huu mtanange siku ya leo. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona sura yako kama una huzuni huzuni, unashiriki nini?
Of course nashiriki na unajua leo ni nusu fainali.
Kipengele gani?
Habari.
Maandalizi upande wako yakoje?
Maandalizi kwa upande wangu ni mazuri, tumejiandaa kwa sababu mashindano ni mashindano, kwa hiyo wanaoshiriki ni wengi, kwa hiyo maandalizi ni mazuri kwa upande wangu.
Unatuahidi kuwa utatoboa siku ya leo kupita fainali?
Tumuombe tu Mungu, lakini kutoboa kutoboa uhakika.
katika kila kitu ambacho
Okay, nakutakia kila la heri.
Amina.
Nilikuwa ni mmoja ya washiriki katika kipindi kipengele cha usomaji wa habari ambaye naye amejiandaa vizuri. Tutakwenda kujua baadaye kuwa atatoboa au la. Asante.
Tunaanza na wewe.
Imetimia saa 4 kamili za asubuhi. Hii ni DSJ Radio inakuletea taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Samson Kesi. Kwanza ni muktasari wake. Watendaji na viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo wa kanda ya Mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Tanga wameagizwa kupeleka hesabu zao kwenye mamlaka zinazoelekezwa kufuatia hapo awali kuwaepuka baadhi ya watendaji wa vyama hivyo kutumia mamlaka zisizo rasmi kusababisha baadhi ya vyama vya ushirika kufunga ofisi kutokana na kushindwa kujiendesha. Kundi la watoto wenye ulemavu halmashauri ya Chalinze Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba jamii kuwafichua watoto wenye ulemavu ili wahesabie katika zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu kote nchini. Na serikali ya Ethiopia imekosoa matamshi ya mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus kwamba si ya kiuadilifu kuwa mzozo unaoendelea Tigray ndio janga kubwa zaidi ulimwenguni ambalo linatakiwa kutatuliwa. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Morogoro. Watendaji na viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo wa kanda ya Mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Tanga wameagizwa kupeleka hesabu zao kwenye mamlaka zinazoelekezwa kufuatia hapo awali kuepuka baadhi ya watendaji wa vyama hivyo kutumia mamlaka zisizo rasmi kusababisha baadhi ya vyama vya ushirika kufunga ofisi kutokana na kushindwa kujiendesha. Hayo yamebainishwa na mrajisi wa vyama vya ushirika Morogoro, Kenneth Shemdoe, wakati akifungua mkutano wa mafunzo ya watendaji wa viongozi wa vyama vya ushirika kanda ya Mashariki mjini Morogoro. Kwa upande wake, mwenyekiti mkuu wa chama kikuu cha ushirika na mikopo Dr. Galbeth Msuya amewataka wanufaika wanaoshirika kuwa na ushirikiano ili kutekeleza misingi 7 ambayo imeainishwa kwenye ushirika. Bagamoyo. Kundi la watoto wenye ulemavu wa halmashauri ya Chalinze Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba jamii kufichua watoto wenye ulemavu ili wahesabiwe katika zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu kote nchini.
Hayo yamesemwa na mtoto mwenye ulemavu mkazi wa Chalinze Idi Shaaban akiwakilisha wenzake wa kundi hilo katika matembezi ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi yaliyoandaliwa na Jeshi la Polisi wilaya ya Kipolisi Chalinze na wakishirikiana na halmashauri ya Chalinze Bagamoyo mkoani Pwani kwa kuyashirikisha makundi mbalimbali ya wananchi. Akiongoza matembezi hayo kisha kuzungumza na makundi mbalimbali yaliyoshiriki matembezi hayo, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema Watanzania wanapaswa kutoa takwimu sahihi katika kwa kuwa tayari serikali imetoa shilingi bilioni 20 kwa ajili ya upangaji wa miji yake iwe ya kisasa. Handeni. Mkuu wa mkoa wa Tanga Bwana Omar Mgumba ameagiza halmashauri ya wilaya ya Handeni kuharakisha ujenzi wa kituo cha afya cha kijiji cha wafugaji waliotoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro cha Msomera kilichopo wilayani Handeni kufuatia kaya 25 kuwasili ili kufikia 128. Ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumza alipokwenda kutembelea kijiji hicho kwa ajili ya maandalizi ya kupeleka kaya nyingine 25 kijijini hapo. Katika ziara hiyo pia alishirikisha kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga ikiongozwa na kamanda wa polisi mkoani Tanga, na amesema tayari jeshi liko tayari kujenga, jeshi la kujenga taifa wanajenga kituo kikubwa cha polisi na muda wowote kitakamilika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DSJ Radio na sasa ni habari za kimataifa. Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia imekosoa matamshi ya mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus kwamba si ya kiuadilifu kuwa mzozo unaoendelea Tigray ndio janga kubwa zaidi ulimwenguni ambalo linatakiwa kutatuliwa kwa sasa.
Taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM, na miongoni mwa taarifa tutakazokuwa nazo hii leo ni pamoja na Rais Samia Suluhu ahimiza Kiswahili kutumika katika nchi wanachama wa Jumuiya Afrika SADC. Watu 19 wafariki dunia na wengine 10 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea mkoani Mbeya. Na habari kimataifa, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya awahimiza maofisa wa jeshi la polisi kuwakamata wote waliohusika katika kuwashambulia maofisa wa tume hiyo. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Joseph Mlai. Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan ametaka kuharakishwa kwa mchakato wa kukipitisha Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha nne za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus na kuongeza kuwa Rais Samia yupo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushiriki katika mkutano wa 42 wa nchi za jumuiya hiyo. Katika hatua nyingine, Rais Samia amesisitiza umuhimu wa usalama wa vyakula kwa nchi wanachama, huku akiyataka mataifa hayo kuwekeza katika uchumi wa bluu. Mbeya. Watu 19 wamefariki dunia papo hapo na wengine 10 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Shamwengo karibu na kituo cha mafuta Inyala mkoani Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani hapa, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulich Matei amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyohusisha gari la kampuni ya Everest French Limited likiwa na kontena la mchanga lililofeli breki na kuligonga basi la Super Rogers iliyokuwa likitokea mkoani Mbeya kwenda Njombe. Kamanda huyo amesema kuwa sababu za kutokea kwa ajali hiyo ni pamoja na ufinyu wa barabara, na ili kudhibiti matokeo ya ajali kama hizo wameanzisha ukaguzi wa malori yanayotumia njia hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM na sasa ni habari kimataifa. Nairobi. Mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amewataka maofisa wa polisi kuwakamata watu walioshambulia makamishna na maofisa wa tume hiyo katika ukumbi wa Bomas siku ya kutangaza matokeo. Katika taarifa hiyo iliyotolewa katika vyombo vya habari, Chebukati amesema makamishna Abdi Guliye, Boya Molu na ofisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan walipigwa na kujeruhiwa na watu waliokuwa wameandamana na wanasiasa wakati wa shughuli za kutangaza matokeo. Na huu ni mwisho wa taarifa ya habari iliyosomwa kwako nami Joseph Mlai. Nikutakie usikivu mzuri wa vipindi vinavyofuata.
Na muharigani na karibu katika dondoo za habari. Ambatana mimi Noel Msirikale Sospeter nikikupitisha katika machache tulionayo katika siku ya leo, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na rais atangaza tarehe 23 Agosti kuwa siku ya mapumziko, na huko kimataifa Marekani na Taiwan za kubaliana kufanya mazungumzo ya kibiashara.
Lakini katika michezo, klabu ya soka ya Simba yaanza kwa kuongoza ligi. Tukianzia nchini Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia tarehe 23 Agosti kuwa siku ya mapumziko, na amesema kuwa katika kikao cha saba ya kamati cha sensa ya watu na makazi kwamba waziri atatoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha shughuli hiyo. Lakini mapema waziri amepokea visikwambi 600 kutoka kwa balozi wa Korea Kusini baada ya kushindwa kukaa kileleni mpaka mwisho wa msimu. Na kabla ya kuondoka, ni kuhusia kuwa wa kwanza kukubali unachokifanya. Salia na Mwenyezi Mungu, fanya kazi na bidii, kumbuka tutatimiza ndoto. Ulikuwa na mimi Noel Msirikale Sospeter, mpaka wakati mwingine tena.
Taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM inasoma kwako nami Ashura Kaiwanga. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Samia ahimiza Kiswahili SADC. Serikali yatangaza mapumziko siku ya sensa. Chebukati aja na mapya maofisa IEBC kushambuliwa. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametaka kuharakishwa mchakato wa kupitisha rasmi Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha nne za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari jana Alhamisi Agosti 18, 2022 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, mkuu huyo wa nchi yupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushiriki mkutano wa 42 wa nchi za jumuiya hiyo. Akitoa maoni yake katika mkutano huo, Samia amesisitiza umuhimu wa nchi wanachama kuzingatia uwiano wa jinsia katika ngazi za maamuzi, akibainisha kuwa Tanzania imejitahidi katika hilo. Nafasi hizo za uongozi serikalini na bungeni nchini Tanzania ni pamoja na waziri wa ulinzi Dr. Stergomena Tax, mambo ya nje Liberata Mulamula, uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji, utalii Dr. Pindi Chana na nafasi ya uspika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Katika hatua nyingine, amesisitiza umuhimu wa usalama wa chakula kwa nchi wanachama, huku akiyataka mataifa ya uwekezaji wa uchumi wa bluu. Hata hivyo, leo Rais Samia anatarajia kufanya ziara ya kikazi ya siku moja nchini humo, ambapo pamoja na mambo mengine atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Felix Tshisekedi. Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia Agosti 23, 2022 kuwa siku ya mapumziko. Lengo ni kuwezesha Watanzania kushiriki sensa ya watu na makazi. Awali alitangaza kuwa siku hiyo haitakuwa ya mapumziko. Taarifa ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa iliyotolewa jana Alhamisi Agosti 18, 2022 kupitia akaunti yake ya Twitter imesema Rais Samia ameridhia siku hiyo iwe ya mapumziko.
Ni taarifa ya habari kutoka DSJ FM. Msomaji ni Saumu Hassan Abdallah. Kwanza ni muhtasari wake. Mabasi yasiyotumia tiketi mtandao mwisho Septemba 1 mwaka huu. Serikali yaituhumu Ufaransa kuwapa waasi silaha na upinzani kuwasilisha pendekezo la kutokuwa na imani na Rais Ramaphosa. Habari kamili. Dar es Salaam. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesema kuanzia Septemba 1, 2020 mabasi yanayofanya safari za mikoani na nchi za nje yasiyotumia tiketi mtandao hayataruhusiwa kufanya shughuli za usafirishaji wa abiria. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa LATRA Habibu Suluo wakati akizungumza na wanahabari kuhusu maendeleo ya mchakato wa matumizi ya tiketi mtandao kwa mabasi yanayoenda katika mikoa mbalimbali na nchi za jirani. Suluo amesema walifanya majaribio ya matumizi ya tiketi mtandao kuanzia Aprili 1 hadi Juni mwaka huu, ambapo mamlaka hiyo kwa kushirikiana na chama cha wamiliki wa mabasi Taboa walikubaliana kuongeza muda. Tanga. Wakati waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni akiagiza uchunguzi wa mauaji ya watu wawili, mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema waliofanya tukio hilo wanaonesha kuwa wazoefu kwa jinsi walivyoikunja miili hiyo na kuweka kwenye viroba vya kilo 50. Mgumba amesema miili hiyo ilikunjwa kama ipo katika viroba vya kilo 20 Na kuongeza kuwa dalili za awali zinaonyesha mauaji hayo hayajafanyika Tanga bali palitumika kama eneo la kutupa miili ya watu hao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DSJ FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Mali. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Abdoulaye Diop ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa Ufaransa imekiuka sheria za anga lake mara kadhaa na kuwapa silaha waasi ili kuyumbisha serikali. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili umekuwa kwenye mzozo tangu kutokea mapinduzi ya serikali mara mbili pamoja na uamuzi wa utawala wa sasa wa kijeshi wa Mali kutangaza kushirikiana na Urusi. Ufaransa imekana shutuma hizo na kusema wanajeshi wake wameondoka Mali ambako wamekuwa wakipambana na wanamgambo wa Kiislamu kwa takriban miaka 10. Cape Town. Vyama vya upinzani vimesema kuwa vitawasilisha ombi la kutokuwa na imani na Rais Cyril Ramaphosa kutokana na tuhuma za utekaji nyara na utakatishaji wa fedha. Madai hayo yametolewa na mkuu wa zamani wa ujasusi Arthur Fraser ambaye amedai rais alificha takriban shilingi bilioni 9.3 katika shamba lake la Phala Phala la mwaka 2020. Upinzani hao wanataka ipigwe kura ya siri bungeni ambayo itaruhusu wanachama wa chama tawala cha ANC kufanya maamuzi dhidi ya kiongozi wao kwa uhuru. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Mabasi yasiyotumia tiketi mtandao mwisho Septemba 1 mwaka huu. Serikali yaituhumu Ufaransa kuwapa waasi silaha na upinzani kuwasilisha pendekezo la kutokuwa na imani na Rais Ramaphosa. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DSJ FM, ulikuwa nami msomaji wako Saumu Hassan Abdallah.
DSJ Broadcasting Competition, tunaanza na wewe.